Bwana Yesu asifiwe. Basi kama unaandika, utaandika tu dalili za imani potofu. Dalili za imani potofu. Ziko dalili nyingi sana za imani potofu, lakini kwa sehemu tazungumzia dalili kadhaa za imani potofu. Dalili za imani potofu. Tutaenda kujifunza nini maana ya dalili. Dalili ni alama zinazoonesha au zinazotambulisha ujio wa kitu fulani, kwamba kinakuja au kimekuja au kitakuja. Dalili ni alama zinazotambulisha kitu ya kwamba kinakuja, kitakuja au kimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dalili mbalimbali za vitu mbalimbali. Tunaona kwamba kikawaida kabisa watu wamezoea kusema dalili ya mvua ni mawingu. Hata magonjwa nayo pia yana dalili zake, na ndio maana mtu akienda hospitali au akienda kumwona dokta huwa anahangaika na dalili. Kwa hiyo zile dalili unazomtajia kwamba najisikia hivi, anaziandika, anakuja kujumulisha, ndipo anapata jibu la tatizo lilonalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tatizo huwa linatambulika kwa dalili anazoziona yule dokta anapochukua vipimo vyake kwa ajili ya kutambua tatizo ambalo linamsumbua mtu. Kwa hiyo dalili ni funguo za kujua jambo au mambo mengi tunayatambua kupitia dalili zake. Kwa hiyo ni funguo za kujua jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunazungumzia kwa habari za dalili za imani potofu. Tunajua maana ya imani ni uhakika. Kifupi tu, imani ni uhakika. Manake mtu anaweza akakupa jambo akakuhakikishia ukaliamini lile jambo likatengeneza imani. Linaweza kawa ni la uongo, lakini anapolielezea kwako, anapokuaminisha, linatengeneza imani. Kitu kinachoitwa imani linakutengenezea uhakika wa kumwamini mtu yule. Mtu anaweza kaongea jambo la uongo kabisa, ukamwambia sema kweli. Unapomwambia sema kweli, maana yake kuna uhakika unaotafuta katika lile alilolisema. Kwa hiyo tunafahamu kwamba imani ni uhakika. Kwa hiyo ni kwamba mtu anaweza akatembea na imani ya tofauti, au anaweza akatembea na uhakika ambao sio wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwamba mtu anaweza akaongea habari za mtu, mtu akaamini kabisa kwamba yule mtu amefanya vile, kumbe ameambiwa kitu cha uongo. Lakini anaweza akagundua baadaye kwamba kile kitu ni cha uongo alichoambiwa, lakini tayari alishaamini kwamba kile kitu ni kweli. Ndivyo ilivyo hata watu wamejiingiza kwenye imani potofu pasipo kujua. Wanajua kwamba ni kweli, lakini kumbe ni uongo. Wanajua wamesimama katika kweli, kumbe wameingia katika imani potofu. Kwa hiyo na tunaposema imani potofu, tunazungumzia imani inayopoteza, au kwamba imani inayoua roho za watu. Imani potofu ni sumu inayofisha roho za watu au kuwatoa watu katika kweli iletayo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dalili ni alama, kama nilivyokwisha kusema, dalili ni alama zinazotambulisha kitu au zinazoleta utambulisho wa kitu au ujio wa kitu, kwamba jambo fulani kwamba limekuja, litakuja au lipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokwisha kuelezea kwamba madokta wengi huwa wanatafuta chanzo cha mateso ya yule mtu, wanauliza dalili. Kwa Tunapoziangalia dalili za imani potofu, tunatafuta funguo au ufumbuzi ili kwamba watu wasiendelee kuangamia au kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kabisa, unaweza kuwa ni shahidi mwenyewe, ni marafiki zako wangapi ambao ulikuwa nao katika imani ya kweli, lakini wamejikuta wameangukia mahali ambapo sio sahihi. Au kuna watu ambao ulikuwa nao lakini leo hii wamemwacha Yesu, wamegeukia imani zingine. Kuna watu ambao unaweza kukuta binti alikuwa ameokoka vizuri, lakini kwa sababu ya mume, kwa sababu ya kutafuta kuolewa, anajikuta ameangukia kwenye imani zingine za tofauti. Kwa hiyo kuna watu ambao kulingana na mateso alionayo au kwa shida alionayo anajikuta ameangukia kwenye imani potofu. Tunaona watu wengi wana matatizo yanawasumbua, lakini wakishaona hili tatizo limeshindikana kwake, anaamua kutafuta msaada wa kila namna. Ndio maana unakuta watu wameangukia kwenye mikono ya waganga wa kienyeji. Anaenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta suluhisho, lakini alikuwa ni mwamini mzuri sana katika Kristo, anarudi nyuma kwa ajili ya kile kitu ambacho anakipitia. Tunaona kwamba kitabu cha tutasoma Hosea 4:6, lakini tutasoma pia Isaya 5:13. Tutaanza na Hosea, tutamalizia Isaya na tutaendelea. Kama kuna mtu anaweza kasoma, karibu. Hosea 4:6.
Hosea 4:6, Biblia inaandika Hosea 4 mstari wa 6. Umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe.
Amen.
Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen, inatosha. Tunaona kwamba Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi wameangukia kwenye imani potofu kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu. Watu wanapoangukia kwenye eneo lingine tofauti na Mungu ni kwamba kuna maarifa yalikosekana. Lakini tukiangalia pia kitabu cha Isaya 5:13, nayo inazungumza, inasema kwamba watu wangu wamechukuliwa mateka. Inazungumza watu wangu wamechukuliwa mateka. Hosea anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanachukuliwa mateka kwa sababu ya vile vitu wanavyopitia au kwa ajili ya vile vitu wanavyovihitaji, wanajikuta wameangukia katika mikono isiyo salama au wameangukia kwenye imani potofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kikawaida kabisa imekuwa ni changamoto sana kuzijua imani potofu. Imekuwa ni changamoto kwa Wakristo baadhi kuzigundua imani potofu. Maana tukiangalia kikawaida na wao nao wanatumia jina la Yesu. Tukiangalia pia na wao wanatoa mapepo kama sisi. Kwa hiyo tukiangalia vitu mbalimbali, tukiangalia kuna watu ambao wanavutwa na zile shuhuda kwenye TV, akiona mtu alikuwa na kansa akapona, akiona mtu alikuwa na shida fulani akapona, anavutwa na ile hali, anajikuta ameangukia huko. Kwa hiyo imekuwa changamoto sana kuchanganua. Watu wengi wanajikuta wamefata imani zisizo sahihi kwa sababu wao nao wanatumia jina la Yesu. Mara nyingi nimekutana na watu ambao unakuta anasema kwamba ukimshuhudia habari za Yesu, lakini unakuta yeye ana vichupa vya mafuta, ana maji, ana vitu vingine ambavyo anavitumia. Lakini ukimfundisha ukweli anasema kwamba mimi nabaki kule kule, mbona na yeye anatumia Biblia kama nyinyi.
Tofauti gani? Kwa sababu yeye anatumia Biblia, anasoma neno hili kama tunalolisoma sisi. Kwa hiyo wanaona wako sahihi kwa sababu mtumishi yule anatumia Biblia kama sisi na anasema na jina la Yesu, anatoa mapepo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo watu wanajikuta wamemwamini, lakini kumbe amebeba roho ya kupotosha. Nitasema dalili 10 za imani potofu. Dalili 10 za imani potofu. Namba 1, taandika matumizi hafifu ya jina la Yesu. Matumizi hafifu ya jina la Yesu. Namba 2, utaandika shuhuda zao hazilengi kumpa Mungu utukufu. Shuhuda zao hazilengi kumpa Mungu utukufu. Shuhuda zao hazilengi kumpa Mungu utukufu. Tatu, utaandika kusimamisha vitu mfano wa Mungu. Kusimamisha vitu mfano wa Mungu. Kusimamisha vitu mfano wa Mungu. Nne, utaandika matumizi ya vitu badala ya maombi. Matumizi ya vitu badala ya maombi. Matumizi ya vitu badala ya maombi. Tano, utaandika mafundisho yao yanalenga zaidi mafanikio ya mwili kuliko roho. Mafundisho yao yanalenga zaidi uponyaji wa mwili kuliko roho. Mafundisho yao yanalenga zaidi uponyaji wa mwili kuliko roho. B yake utaandika mafundisho yao yanalenga zaidi mafanikio ya mwili kuliko roho. Mafundisho yao yanalenga zaidi uponyaji wa mwili kuliko roho. B yake mafundisho yao yanalenga zaidi uponyaji wa mwili kuliko roho. Sita, ufunuo au mafunuo nje ya Biblia. Ufunuo au mafunuo nje ya Biblia. Ufunuo au mafunuo nje ya Biblia. Saba, kumkana Yesu. Kumkana Yesu. Kumkana Yesu. Nane, kuabudu vitu badala ya Mungu. Kuabudu vitu badala ya Mungu. Tisa, utaandika miujiza iliyovuka mipaka. Miujiza iliyovuka mipaka. Miujiza iliyovuka mipaka. Miujiza iliyovuka mipaka. 10. 10, utaandika kutofundisha kweli ya Mungu kuhusu wokovu na ubaya wa dhambi, badala yake wanakubaliana na uovu. Kutofundisha kweli ya Mungu kuhusu wokovu au ubaya wa dhambi, badala yake wanakubaliana na uovu. Kutofundisha kweli ya Mungu kuhusu wokovu au ubaya wa dhambi, badala yake wanakubaliana na uovu. Amen.
Amen.
Nakimbia sana. Kuna mtu nimemwacha hapa? Amina. Basi tutaanza na moja ambayo tutaanza kuchambua moja baada ya nyingine. Tutaanza kuichambua hiyo ya matumizi hafifu ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaanza na hiyo namba 1, matumizi hafifu ya jina la Yesu. Imani yoyote ambayo inamzungumza Yesu kwa nadra, lazima tuwe makini nayo sana. Kwa hiyo kuna watu ambao kuna imani ambazo zinataja Yesu kama geresha tu. Yesu sio kipaumbele kwao, kuna vitu ambavyo vimetangulia, lakini kuna namna ambayo imetengenezwa kufifiza jina la Yesu lisionekane kuwa namba moja au lisionekane kuwa bora kuliko, badala yake wanaweka vitu vingine ambavyo vinafifiza jina la Yesu lionekane duni au lionekane halina nguvu, linahitaji company au linahitaji kisaidizi. Kwa hiyo tukiangalia kitabu cha Yohana 14:14, Biblia inasema kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaelekezwa kuomba kwa jina la Yesu. Tunaelekezwa kufanya maombi, lakini sio kutumia vitu. Yohana 14:14 utaandika, lakini utaandika pia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Tutasoma hiyo Matendo 4:12. Matendo ya Mitume 4:12. Tunaona Biblia inasema kwa habari ya jina, anasema wala hapana wokovu kwa mwingine katika mwingine awaye yote. Nitaisoma sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake hakuna jina lingine ambalo tumepewa linalotupasa sisi kuokolewa kama wanadamu isipokuwa jina la Yesu. Lakini kuna majina mengine ambayo yameshatangulia sasa hivi. Unakuta watu wanatoa shuhuda habari za mafuta, nilipotumia mafuta, nilipotumia maji, kwamba nilikuwa naumwa nilipotumia maji au nilipotumia mafuta au nilipokula keki ya upako au nilipotumia kitu fulani. Manake tayari kuna majina mengine ambayo yameshatengenezwa ili kufifiza jina la Yesu. Lakini tunaona kwamba tunaelekezwa kwa habari ya kuomba kupitia jina la Yesu. Anasema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Lakini badala yake watu wameanza kutumia vitu, wameliacha jina la Yesu ambalo ni mwisho wa matatizo yao, na kila jambo lolote likiombwa kupitia jina hilo linatendeka. Amen. Tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Petro, kama kuna mtu anaweza kasoma haraka, karibu. Wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba kuna baadhi ya imani ambazo zimekuwa na wapatanishi wengine. Na Timotheo inazungumza hivyo hivyo. Timotheo wa kwanza utasoma nyumbani sura ya 2:5. Nazungumza kwa habari ya mpatanishi. Tunaye mpatanishi mmoja tu ambaye alivaa mwili kama sisi, ambaye ni Yesu Kristo. Anasema mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mpatanishi kati yetu na Mungu ni mmoja tu. Kuna watu wanamwomba Maria awaombee, lakini tunaona kwamba Biblia inasema mwombezi wetu ni Yesu Kristo, lakini wanamwomba Maria awaombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu tumepewa jina moja, na tena ndio huyo ambaye ni mpatanishi kati yetu na Mungu, na tena sio kati yetu tu, bali na ulimwengu wote. Kwa hiyo mpatanishi kati yetu na Mungu ni Yesu Kristo, ambaye anasema kama mtu akitenda dhambi anaye mwombezi, tunaye mwombezi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaye mwombezi mmoja tu ambaye anatufikisha kwa Mungu, wala sio jina linginelo, wala sio mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Utaandika pia Matendo ya Mitume sura ya 2:21. Amen. Tutaingia kipengele cha pili ambacho ni shuhuda zao hazilengi kumpa Mungu utukufu. Shuhuda zao hazilengi kumpa Mungu utukufu. Matendo ya Mitume sura ya 12:23. 12:23. 12:23 nasema, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba huyu alikuwa ni Herode ambaye watu walipiga kelele wakasema kwamba hii sio sauti ya mwanadamu bali ni sauti ya Mungu. Walipompa ile sifa akaipokea ile sifa, hakusema kwamba ni Mungu, yani hakumpa Mungu utukufu. Hilo jambo likawa machukizo sana mbele za Bwana hata akampiga. Bwana Yesu asifiwe. Je, inakuwaje kwa wale watu ambao sasa hivi wanapokea utukufu wa Mungu wanachukua, au ambao wameweka vitu, vile vitu ndio vinapokea utukufu, lakini Mungu anaachwa pembeni? Kama hili jambo tu lilimchukiza Mungu, Herode akapigwa. Anasema malaika wa Bwana akampiga Herode, anasema akaliwa na chango, akatokwa na roho, manake akafa. Alikufa kwa sababu hakurudisha utukufu kwa Mungu. Lakini tunaona hawa ndugu, hizi imani zingine zimekuwa hazimpi Mungu utukufu, manake heshima ya Mungu inazidi kupungua. Mungu amekuwa sio kipaumbele kwao, lakini vitu vingine ndio vinapata utukufu, Mungu anaachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu anaweza kanisomea pia Zaburi sura ya 4 mstari wa 2. Zaburi sura ya 4 mstari wa 2.
Zaburi sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inaandika, enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka?
Amen. Amen.
Je, mtapenda ubatili na kutafuta uongo?
Amen. Mungu anauliza, enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Manake ni jina la Mungu linashushwa, heshima ya Mungu inashushwa, wanadamu wanaipokea, wanapandishwa wao, wanakuwa na majina makubwa kuliko Yesu mwenyewe, wanakuwa na majina makubwa kuliko Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu mwenyewe anauliza, enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Bwana Yesu asifiwe. Manake ni jambo limekuwa ni machukizo sana kwa Mungu. Mungu alimpendezi kabisa Mungu hata kidogo. Kwa hiyo hata sisi kama watumishi wa Mungu tujifunze kumpa Mungu utukufu katika kila eneo. Hata mtu akakwambia umefanya vizuri, ni kwamba hata kama mtu akikusifu kwamba umefanya vizuri, sema ni Mungu. Maanake tunaona kwamba Herode alikuwa, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamtegemea sana katika mji fulani ambao alikuwa akiwapa chakula, alikuwa akiwalisha kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme, alikuwa na mali nyingi, kwa hiyo alikuwa akiwasaidia. Lakini akawa amekaa anatoa hotuba. Wakati anatoa hotuba ile, watu wakasema hakika hii ni sauti ya Mungu wala si ya mwanadamu. Lakini yeye akaukumbatia ule utukufu, kwa hiyo na yeye akajiona ni boss. Inawezekana akakunja mpaka mikono akatuna, akasema kwamba Kweli mimi ndiye.
Mm.
Lakini tunaona kwamba hilo jambo halikumpendeza Mungu hata kidogo, halikumfurahisha Mungu. Hata Mungu akatuma malaika akapiga, tunaona kwamba akaliwa na chango akafa tangu saa ile ile.
Mm.
Kwa hiyo tujifunze kumrudishia Mungu utukufu katika kila eneo, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kwa wale ambao wenyewe wameona vyema kuchukua utukufu wa Mungu, waache waendelee. Amen.
Amen.
Tutaingia pointi ya tatu, inasema kwamba miujiza iliyovuka mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miujiza iliyovuka mipaka. Haleluya.
Amen.
Miujiza iliyovuka mipaka, tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 24:24 hadi 26 tutaiona hapo, ambao walishatabiriwa. Kwa hiyo hata unapoona inatokea hayo, manake usiwe na maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake hayo yote yanayotendeka ni kwamba yanatimiza tu, yanatimiza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwenye kitabu cha Mathayo 24:24 hadi 26. Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Anasema nao watatoa ishara kubwa, ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Anasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Alikuwa anatoa tahadhari, anasema kwamba watatokea makristo uongo na manabii wa uongo. Anasema kwamba watatoa ishara kubwa na maajabu. Anasema wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Maanake kuna mtu ambaye alikuwa kanisani, alikuwa amesimama katika imani ya kweli kabisa, lakini akaona lile tatizo lake anaweza akalitibia kupitia na kwa nabii wa uongo. Akajikuta amevutwa na imani potofu, anaenda kule kutafuta msaada kwa sababu ya zile ishara na maajabu anazoziona kwenye TV au katika maeneo mbalimbali. Lakini Yesu anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Lakini anasema kwamba wakiwaambia kwamba Kristo yuko jangwani, msitoke. Anasema yumo nyumbani. Manake ni kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba hapo hapo alipo kuna Mungu. Anaweza akachukua hatua na Mungu akamfanyia muujiza wake pale pale, lakini anaona kwamba mpaka atoke ndio muujiza wake utokee. Lakini anasema kwamba wakiwaambia yuko jangwani msitoke, anasema yuko nyumbani, yumo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Manake kwamba Yesu yuko mahali ulipo, wala hauna haja ya kusafiri kwenda kwa nabii ili ukapokee muujiza wako au ukapokee uzima au ukapokee baraka zako au utajiri ambao mataifa wengi wamekuwa wakiukimbilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba Biblia inatoa kabisa na mwongozo kwamba na sifa zao kwamba watatoa ishara kubwa na maajabu. Leo hii tunaona kwamba kuna manabii ambao unakuta anaenda anafanya kama anapiga ngwala hewani hivi, kanisa zima linaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuta anakata kama ngwala, watu wote wanaanguka. Kwa hiyo kuna mwingine anafanya tu hivi, watu wote wanaanguka, lakini hivyo ni vituko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naangalia nani maana ya maajabu. Ajabu maanake ni kituko, muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake ni ile miujiza ya kituko ile ambao watu wanapenda kushangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba watatoa ishara kubwa na maajabu. Naona kwamba Yesu anatoa tahadhari kabisa kwamba nimekwisha kuwaonya mbele. Kwa hiyo tunaona kwamba ishara, maana ya ishara ni dalili au kitu kinachoonekana kwa macho kinachoashiria kutokea kwa jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ishara ni kitu kinachoonekana kwa macho ambacho kinaashiria kutokea kwa jambo. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wale manabii wa jinsi wanavyofanya kweli kabisa unaweza kaona wana Mungu. Kweli unaweza kaona kabisa wana Mungu. Na niliwahi kusikia ushuhuda mmoja, kumbe siku hizi mambo yamebadilika, kwamba mtu anaenda kujiunga na wale Freemason au anajiunganisha na madhabahu za kuzimu zile, anapewa tu masharti kwamba bwana, sisi hatutaki fedha yoyote, ila utakuwa unatuletea watu wawili kila baada ya miezi kadhaa. Na sio lazima watoto wako, hata washirika. Kwa hiyo unakuta nyie mtakuwa mnaabudu vizuri, mnashangaa mshirika mmoja kafiwa na mwanae, mnajua kwamba ni kawaida, mnaendelea na ibada, kumbe mtu kashatoa tayari. Kwa hiyo nakuta tayari watu wanachukuliwa pale, watu wanachukuliwa, lakini watu wanaona miujiza inatokea, ndipo wanazidi kuamini. Yaani nakuta mtumishi yuko huko akifanya hivyo watu wanaanguka, lakini bado hawashtuki. Bwana Yesu asifiwe. Hawashtuki kwa sababu wanaona ni imani sahihi. Lakini kwa sisi wapendwa ambao tumepata neema, manake tunayafahamu haya, hata kama kwa sababu tunayajua maandiko. Kwa hiyo ukiona kwamba hii miujiza imevuka mipaka, ni ile ambayo ilishaongewa na Yesu tayari kwamba watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Manake hata wale watu ambao wapo kanisani wanatolewa na ile miujiza, wanaifuata, wanajikuta wameunganishwa na zile imani potofu. Yeah. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa amesimama vizuri, lakini kulingana na mapito aliyopitia amejikuta ameangukia kwenye mikono ya mitume na manabii wa uongo, ambao nimejaribu hata kumshauri, lakini anasema kwamba yeye abanduki kule. Lakini ni kwamba changamoto aliyepitia ndio ameona kwamba kule kuna msaada. Kwa hiyo tunaona kwamba yule mtu alikuwa ndani, alikuwa muamini kabisa, alikuwa amesimama vizuri na Mungu, lakini ile imani ikamvuta. Unaona kwamba wapate kuwadanganya kama yamkini hata walio wateule, maanake hata wa humu ndani. Kwa hiyo unakuta kuna watu kabisa wanaweza kawa na wanasali, tunajua tuko pamoja nao, kumbe wanaendaga na wanachomoka, wanaenda wanachukua na vitu vile wanaendelea navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo ndio dalili za kuwafahamu wale watu, miujiza iliyovuka mipaka. Lakini watu hawashtuki. Tunaona kuna nabii mmoja anachukua mpira anadanadana hivi, anadanadana hivi, watu wanadondoka, wanalipuka mapepo, lakini bado watu hawashtuki kwamba wanaona ni imani ya kweli. Nabii anaingia na mpira kanisani. Leo hii tunaona kuna nabii ambao anatoa nabii alafu anavaa pensi, lakini watu hawashtuki bado. Bado wamo tu. Lakini hizi imani potofu ni kwamba zina nguvu, zinaweza na zina ushawishi mkubwa, kwa sababu kuna nguvu ambayo inateka watu ambao wana nguvu inayosaidia. Kwa hiyo wale watu ni kwamba wanapewa mpaka upako wa kuhubiri ule wa kuzimu. Nashangaa mtu anakuwa na ubiri kweli kweli kupita kawaida, kumbe amepewa upako wa kishetani ili kuwapoteza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba maajabu ni kitu ambacho sio cha kawaida, ni kitu kisicho cha kawaida. Kama nilivyosema, nilivyokuwa nafuatilia maana ya maajabu, manake ni kitu kwa muujiza, manake ni vile vitu vya kushangaza vilivyopita kawaida. Basi tutaendelea tena point na ile namba 4, point yetu namba 4, tutaandika ufunuo nje ya Biblia, ufunuo au mafunuo nje ya Biblia. Tunaona baadhi ya dini zina mafunuo nje ya Biblia. Tunaona kwamba kuna ndugu zetu wanasali rozari, kuna zile ibada zao wanawasha mishumaa, kuombea marehemu, sijui kuombea watu waliokufa, ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Lakini tunaona bado wanaendelea na watu wanao, manake watu hawatoki kabisa. Rozari sijawahi kuona kwenye Biblia, lakini Ndio wanaitumia. Nilikuwa kuna mtoto mmoja ambaye nilijaribu kumuuliza kwamba hivi hii rozari huwa mnaombaje na hii rozari? Anasema tunashika kama manati hivi. Tunaishika hivi kama manati, alafu naanza kuomba sala moja baada ya nyingine. Kwa hiyo unasali salamu Maria mara 10, alafu unasali Baba yetu aliye mbinguni sijui mara 3. Kwa hiyo yani zile shanga zote idadi zao ziko kama ziko magrupu 10 sijui. Kwa hiyo zile zina maana yake, kila aina ya shanga zile zina maana yake. Lakini ni vitu ambavyo ni mafunuo nje ya Biblia. Lakini tunaona kwamba zile imani bado zina watu wengi sana na watu hawajashtuka bado mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaangalia ile pointi yetu ya tano. Tano, mafundisho yao yanalenga zaidi uponyaji wa mwili kuliko roho, au mafanikio ya mwili kuliko roho. Uponyaji wa mwili kuliko roho au mafanikio ya mwili kuliko roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hauwezi ukasikia kwa manabii wale wanahubiri habari za kwenda mbinguni. Utasikia tu habari za, naona Mungu amefungua muujiza wa kwenda China. Mungu amefungua muujiza wa kwenda Marekani, kwenda Uingereza. Mtakuwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo ndio injili zao. Lakini pia ukiangalia mambo yao yani yamebezi sana kwenye uponyaji wa mwili kuliko roho na utajiri wa mwili kuliko roho. Kwa hiyo mambo yao ndivyo yalivyo. Ukiona kanisa la namna hiyo ufahamu kwamba ni imani potofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutasoma kama kuna mtu anaweza kasoma upesi hapo waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Hakika wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Amen. Kila roho bali zijaribuni ya kwamba zimetokana na Mungu. Manake ni kwamba hata miujiza inayotokea ipime katika maandiko. Ijaribu ipime kwenye mzani wa maandiko. Ukiona imeenda sawa na maandiko, simama nayo. Lakini ukaona iko nje ya maandiko, manake kimbia mahali hapo hapakufai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatoa tahadhari, anasema kwamba msiziamini kila roho, bali zijaribuni. Kwamba je, nabii au mtume kucheza mpira kanisani ni sawa? Kuna vitu vingine ambavyo hata kabla hujapima kwenye Biblia, ukipima tu kwa ufahamu wa kawaida ni kwamba ni kitu ambacho hakipo kabisa wala hakiwezekani. Ni kituko. Sasa imefika mbali sana. Kuna nabii mmoja ambaye alikuwa anajambia washirika, anajambia watu, anawaambia ushuzi wa upako, na watu bado wanao tu, wapo wengi. Watu hawashtuki, anaenda kabisa mshirika anajitega, anajambiwa na nabii.
Aisee.
Yaani
Mungu atusaidie.
kwa kweli, lakini kwa akili tu za kawaida mtu anaweza akaona kabisa hii a. Lakini sasa unakuta watu wanaenda wanaendelea. Kwa hiyo ni lazima tuzipime hizi roho, zijaribuni hizi roho kwamba zatokana na Mungu. Sio unaenda kuhudumiwa lakini ni roho ya kigeni ambayo imepandwa. Unaenda kuhudumiwa na roho ya na upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumekuwa yani hata waganga wa kienyeji wamekuwa wastaarabu. Wamekuwa wastaarabu, alafu wale watu ambao wanatumia jina la Yesu ndio wamekuwa kituko. Bora hata waganga siku hizi wamejificha mapolini, waganga at least kidogo. Lakini hawa manabii wanajiweka hadharani na wanafanya vituko vya wazi kabisa.
Niliangalia nabii mwingine anamwagia, yani yuko madhabahuni, anakuja mtu na soda yake, anammiminia, anamwagilia soda, anamwagilia soda, anaoga, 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 tayari ameshapokea muujiza wake. Lakini watu bado wapo tu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, atupe neema, lakini pia tunatakiwa kuwaombea.
Sana.
Ni kwamba wamefungwa. Sio hali ya kawaida hiyo kwamba mtu mzima kabisa na akili zake. Kuangalia wengine wana vitambi kabisa, wamevaa na suti, anaenda kumwagiwa soda tena, unakuta soda yenyewe ni Fanta Orange, alafu amevaa shati nyeupe. Amevaa anaogesha na anaona ni sawa. Sasa kama washirika kwa kweli kuna vitu vingine ni ujinga. Kuna washirika ambao wanakuta wanalala chini, alafu nabii anapita kwenye migongo yao anakanyaga, alafu na watu bado wapo tu kanisani hawatoki. Wanaona ni mtumishi. Kwa hiyo tunatakiwa kuzipima kila roho, zijaribu kwa akili na pia uzijaribu katika maandiko kwamba hizi roho ziko sawa. Hii miujiza inayofanyika iko sawa. Nabii kuingia kanisani na pensi ni sawa, alafu anatabiria watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuangalie pia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Timotheo, kama kuna mtu anaweza kusoma haraka. Timotheo wa kwanza 6:9 hadi 10.
Hadi 10. Biblia inasema, lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Lakini ndizo watu wanazozikimbilia mpaka wanaenda kwa manabii na mitume kwa sababu wanataka mafanikio. Kwa hiyo watu wanapenda fedha, na ndio maana wakishasikia kwamba utabarikiwa, awasikia utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Yaani wanaposikia zile injili za mafanikio mafanikio ndio wanakimbilia huko kwa sababu ya ile hali ya kupenda fedha. Anasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio watu wanazikimbilia hizo. Lakini hivyo vitu wala sio kipaumbele. Kipaumbele ni kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini hao watakao kuwa na mali nyingi, na anasema watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi. Bwana Yesu asifiwe. Kikawaida kabisa. Kwa hiyo watu wanakimbilia mali nyingi, lakini tunaona kwamba Mungu anasema kwamba wataanguka katika tanzi na majaribu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wengi wanaovamiwa ni watu gani? Wenye hela. Bwana Yesu asifiwe. Majambazi wanaenda, hawaendi kuvunja mlango kwa maskini, wakaenda kavamia. Wataenda kuchukua nini kwa maskini? Hata unakuta mtu maskini hata nyumba yake ni nyumba ya kawaida sana, ni nyumba ya udongo aidha. Sijawahi kuona jambazi anaenda kuvunja nyumba ya udongo ili aibe kwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba wataanguka katika tanzi na majaribu mengi. Manake ni kwamba wanaoviziwa na majambazi ndio matajiri. Wanaovunjiwa milango yao ni matajiri. Hatujawahi kuona yani jambazi anaenda kuvunja kwenye nyumba ya maskini, nyumba ya udongo anaenda kuvunja. Manake ni kwamba tayari zile mali zao zimewaingiza kwenye mitego. Lakini ndizo watu wanazozikimbilia. Lakini sio vibaya kuwa na mali, lakini tuwe na mali tukiwa na Kristo pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tutasoma Luka 12:15. 12:15 Luka, ya kwamba akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Tukiangalia kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia ambaye tunaona Biblia inasema kwamba alikuwa na kesi ya damu ambaye anasema aligharimika mali nyingi, anasema katika mikono ya matabibu, lakini haikuwezekana. Kwa yule mwanamke ni kwamba walikuwa na uwezo pengine walikuwa na uwezo wa kulipa zile gharama za kwenda kwa madokta, lakini ni kwamba ilishindikana kupokea muujiza wa uponyaji. Lakini mpaka alipokutana na Yesu ndipo muujiza wake ulipotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Uzima wa mtu uko ndani ya Kristo. Tunaona kwamba Biblia inasema Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona kwamba tuingie point ya sita. Point ya sita, matumizi ya vitu badala ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matumizi ya vitu badala ya maombi. Utaandika Luka 18:1, Wathesalonike wa kwanza 5:17, Wathesalonike wa kwanza 5:17, utaandika Wakolosai 4:2 na utaandika waraka wa kwanza wa Yohana 2:20, 26 hadi 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20, 26 hadi 27. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimerahisisha hapa, nataka niende vizuri na wakati, ndio maana nakimbiza ili nisije nikalia muda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 18:1 inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akatolea mfano wa yule mwanamke ambaye alikuwa ni mjane na yule kadhi dhalimu ambaye alikuwa ni mwanasheria. Yule mwanasheria kwamba alichoshwa na yule mwanamke kwa kuendewa endewa. Ndivyo Mungu anavyotaka sisi tumuendeendee kila wakati kwa kuomba. Anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Lakini Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatakiwa kuomba bila kukoma. Lakini Wakolosai 4 mstari wa 2 anasema dumuni sana katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kudumu kwenye maombi pia. Lakini tunaona kwamba kama nilivyosema kwamba matumizi ya vitu badala ya maombi. Tunaona leo hii watu wameanza kuchukua vitu, anaenda kuchukua chumvi ya upako, anamwaga, anamwaga, anazungushia, anazungushia nyumba yake, anaenda kulala, lakini anaacha maombi. Na kusudi la hao watu kuleta vile vitu ni kwamba wameleta ili kuwapumbaza Kristo au kuua roho ya maombi ndani yao. Kwamba watu sasa hivi wamerahisishiwa sana, wamerahisishiwa vitu kwamba akishachukua mafuta anamwaga mafuta analala. Kwa sababu Wakristo wengi ni wavivu kwenye maombi, na ndio maana wamebuni mbinu ambayo itarahisisha kwao ili kwamba waendelee kupotea. Kwa sababu sisi tumepewa njia moja tu, ni maombi, sio kumwaga vitu. Maana tunakuwa hakuna tofauti na waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akienda kwa mtu, mtu akienda anampa dawa, anamwambia kachimbie mlangoni au kazungushie nyumba. Ndivyo watu wanavyofanya leo. Wakristo wa leo wanamwaga mafuta, wanamwaga chumvi au wanatumia vitu, lakini wamesahau maombi. Kwa hiyo kusudi la hivi vitu, mafuta, maji na vitu vingine, ni kwamba kukomesha roho ya maombi isiwepo kabisa kwa Wakristo. Na ndio nimekuwa nikiangalia watu wengi ambao wanachukua vile vitu hawana maombi kabisa. Akishachukua vile vitu anaanza kuvitegemea vile vitu kama ulinzi. Ni sawa na mtu ambaye anatembea na ilizi. Maana yake ile ilizi ikidondoka hana ulinzi tena.
Anaweza kafunga ilizi akatembea nayo, lakini akishaangusha hana ulinzi tena. Ndivyo ilivyo na hao watu, anaweza akachukua maji, yale maji yakiibiwa au mtoto akachukua akaenda akayatupa huko, maanake hana ulinzi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wamekuwa wakitumia vitu badala ya kuomba, wamekuwa wakivitumia vile vitu, lakini tumeelekezwa njia moja ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo vitu, kwa mfano, nitasoma hiki kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20 na 26 na 27. Nitasoma, nataka tujifunze kitu kimoja hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, nitaanzia mstari wa 20, nitaruka nitaenda 26 na 27. Mstari wa 20, Biblia inasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Anasema nanyi mnayajua yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnayajua yote. Kwa hiyo mimi na wewe tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu na tunayajua yote. 26 anasema nimeandikia haya katika habari za wale watu wanaotaka kuwapoteza. 27 nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Anasema lakini kama mafuta yake yanawafundisha habari za mambo ya mambo yote, na tena ni kweli wala si uongo. Anasema na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona zamani Agano la Kale, kabla ya Roho Mtakatifu kuja, yalikuwa anasimama mafuta kwa niaba ya Roho Mtakatifu. Lakini leo hii Roho Mtakatifu hakai kwenye vichupa tena, anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema kwamba nimeandikia haya katika habari za wale watu wanaotaka kuwapoteza, nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake mafuta ni Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, lakini wale ndugu bado wamesimama kwenye Agano la Kale, wanatembea na Roho Mtakatifu kwenye chupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Basi tutaingia kipengele cha saba. Tutaingia kipengele cha saba. Kipengele cha saba nasema kwamba kusimamisha vitu mfano wa Mungu au badala ya Mungu. Kusimamisha vitu kwa niaba ya Mungu au badala ya Mungu. Mfano wa Mungu au badala ya Mungu. Tutaandika Kutoka 20:3 hadi 6. Kutoka 20:3 hadi 6 na Warumi sura ya kwanza 23 hadi 27. Warumi sura ya kwanza 23 hadi 27. Lakini tutasoma mstari mmoja tu hapa, tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 17 29. Naomba tu mmoja anisomee hapo.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Amen, amen. Kama watumishi wa Mungu hatutakiwi kuweka kitu mfano wa Mungu kama vile maandiko yanavyosema kwamba sisi hatutakiwi kuweka kitu chochote kiwe mfano wa Mungu kwa niaba ya Mungu. Anasema kwa fedha kufananisha na Mungu au dhahabu, kutengeneza visanamu. Lakini tunaona kwamba kuna baadhi ya imani ambazo wanatengeneza vitu kama hivyo, na ndivyo ni machukizo sana kwa Mungu. Kwa hiyo Sitaendelea sana.